Twende.
Shalom, shalom. Once again, Pastor Philipo niko hapa nikualike rasmi kwenye ibada ya Alhamisi tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2024. Ni ibada kubwa na ni ibada ya wanawake tu, ibada ya wanawake peke yake, na ndio maana inaitwa Na Iwe Nuru kwa Mwanamke. Ukisoma kwenye Biblia kuna wanawake wanne ambao walimhudumia Yesu. Hajazungumza mwanamke, wanawake wanne walimhudumia Yesu ambao alikuwa ni Suzana, Joana, Maria Magdalena, yule Mariamu mwingine. Lakini pamoja na wanawake wengine kadha wa kadha. Ukiachana na hiyo, Yesu aliwahi kumwambia Petro kwamba shetani amepanga kuwapepeta ninyi kama ngano, lakini imani yako nimeitengeneza isije ikatindika, ili utakapoongoka ukawaokoe na wenzio. Na ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ile sura ya 12, baada ya Herode kuona ni vyema kuwaua mitume wengi na nini, akafika zamu akamkamata Petro. Lakini siku aliyomkamata Petro, Biblia inasema kanisa liliingia kuomba nyumbani kwa Mariamu. Kumbuka Petro alipokuwa gerezani alifungwa minyororo, lakini Biblia inasema alikaa katika vikosi vinne vinne vya maaskari wanne wanne, vikosi vinne vya maaskari wanne. Lakini usiku ule wakati kanisa linaomba nyumbani kwa mwanamke Mariamu, malaika kaenda gerezani, na Biblia inasema alipofika gerezani nuru ikang'aa. Nuru ikang'aa. Maana yake ni kwamba Petro alikuwa gizani. Kwa nini gizani? Kwa sababu yeye alikuwa hana uwezo wa kujitetea kwa chochote. Hawezi kufunguka, hawezi kutoroka, hawezi kuondoka, hawezi kufanya chochote mpaka watu walivyojikusanya nyumbani kwa mwanamke Mariamu, kanisa likaomba, Petro akapata nuru akatoka. Tunataka tufanye ibada hii tarehe 1 mwezi wa pili. Hautaisahau ibada hii. Ni ibada ambayo itaachilia nuru kwa wanawake. Ndio maana inaitwa Iwe Nuru kwa Mwanamke. Itaachilia nuru kwa wanawake. Kumbuka mwanamke, ukitembea katika nuru, kanisa linapona. Ukitembea katika nuru, watumishi wamepona. Maombi ya wanawake na wanawake waliojaa nuru, wanawake waliojaa nguvu, wanawake waliojaa uvuvio wa Roho Mtakatifu, hakika nuru itatoka na itawafikia walioko gizani, nao wataachiliwa kama Petro alivyoachiliwa. Popote uliko, wala usiache kufika kwenye ibada tarehe 1 siku ya Alhamisi mwezi wa pili 2024. Tupo ukumbi Children Center hapo Kibaoni. Watu wa Singida mjini wanapenda kuita Mjengoni. Ukifika hapo